Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo ni siku nyingine tena na nimekuja kama kawaida na ramani nzuri ya kisasa kabisa. Kama ambavyo unaweza kuiona, ramani yetu ina jumla ya vyumba vitatu, ambapo vyumba kati ya hivyo chumba kimoja ni master bedroom iliyokamilika kabisa na vyumba viwili ni single bedroom. Ramani yetu hii ina sebule kubwa ya kutosha, dining, jiko pamoja na store, kama ambavyo nimekuwa nikikuletea ramani za namna hii katika video zilizopita. Kama bado hujakutana na video zetu, basi unaweza ukasubscribe katika channel hii ya YouTube, basi ukaweza kuona video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka karibu kila siku, lakini pia kuweza kufikiwa na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku katika mtandao huu, kwa maana ya kwamba kila ramani tutakayokuwa tukiweka, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kuweza kufikiwa na ramani hiyo moja kwa moja. Ramani yetu ndo kama ambavyo unaweza kuiona ni nzuri ya kisasa yenye mpangilio simple kabisa, isiyo na mambo mengi. Na ramani yetu hii ina jumla ya upana wa mita 12.6 na urefu wa mita 12.2. Hapo unaweza kutazama namna gani ramani yetu hii ni nzuri ya kisasa kabisa, lakini pia ni ramani ambayo haichukui eneo kubwa. Kwa hiyo katika kiwanja chako chenye upana wa mita 16 na urefu wa mita 16 unaweza kujenga jengo hili vizuri kabisa na kusiwe na shida ya aina yoyote ile pale. Kama ambavyo nimeweza kukwambia, ramani hii ni ya vyumba vitatu, vyumba viwili ni single bedrooms na chumba kimoja ni master. Lakini ukiachana na hivyo, kuna sebule kubwa ya kutosha, dining, jiko, store pamoja na choo cha public. Naomba niweze kukupitisha katika jengo letu hili. Hapo mbele yetu ambapo tunaona kuna mita imeandikwa mita 12.6 au 12,600 kama vipimo vyetu ambavyo tumeviweka katika mfumo wa milimita vinavyoonyesha, ndio eneo la mbele la nyumba yetu hii kama ambavyo unaweza kuiona. Tutakuja kukuelesha zaidi hapo mbele katika muonekano wa picha za jengo za 3Ds, lakini hapa naomba nikuelekeze vizuri na unaweza ukanielewa kwa awali kabla hatujaenda kuhusianisha na picha zile za muonekano. Tunaona hapo ni ndo mbele ya nyumba yetu, tunakutana na front porch ambayo ni kubwa, ina nafasi ya kutosha kiasi ambacho mtu anaweza akaweka kiti, mtu zaidi ya mmoja wakaweka kitu na akakaa hapo mbele bila tatizo lolote lile pale na bila ufinyu, kuwa na ufinyu wa aina yote ile pale, kwa maana unaweza ukaweka kiti na ukakaa na meza ikakaa hapo bila shida ya aina yote ile pale kwa ajili ya maongezi na mambo mengine kama kupumzika. Lakini pia sebule yetu pia ina nafasi ya kutosha kama ambavyo unaweza kuiona, nafasi yetu ni ya kutosha. Hizi ni muonekano za picha za muonekano wa 3Ds kama nilivyoweza kukwambia, hapo ndio mbele ya nyumba yetu hiyo. Naenda kukuelekeza taratibu taratibu ili uweze kunielewa, tuweze kwenda sawa. Hapa ndio muonekano wa mbele wa jengo letu kama ambavyo unaweza kuiona. Jengo letu hili ni zuri na la kisasa kabisa. Naomba nirudi katika ramani kule niweze kukuelekeza zaidi na zaidi na zaidi uweze kutulia zaidi. Hii ni upande wa kulia wa jengo letu kutokea mbele. Kama ambavyo unaweza kuona jengo letu linavutia kwelikweli na ni la kisasa lenye muundo wa kuvutia, kwa sababu jengo hili unaweza ukalifanya kama makazi, lakini pia hata ukilipangisha pia ni jengo ambalo lina uwezo wa kukupa mteja kwa muda ambao wewe unahitaji. Muda wote ule pale unaweza kupata mteja na ukafanya biashara vizuri kabisa. Sebule yetu hiyo hapo ni kubwa kabisa, ina milango miwili ambapo mlango mmoja umeelekea kwa dining na mlango mwingine ni kwa ajili ya wanaotumia vyumba viwili vya upande wa kulia, kwa maana single bedroom, master bedroom pamoja na choo cha public. Kwa hiyo ramani hii kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, ramani ni ya vyumba vitatu. Kwa hiyo upande wetu wa kulia tuna vyumba viwili na upande wa kushoto tuna chumba kimoja ambapo upande huo kuna jiko pamoja na store. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi zaidi na unaweza ukavielewa kabisa, kwa sababu upande wa kulia unaweza ukawa ni upande ambao unaweza ukawa unaishi wewe na familia yako, na upande wa kushoto katika chumba hichi cha single ikawa kwa ajili ya wageni na watu ambao wanaweza kukutembelea katika nyumba yako hiyo. Ramani yetu hii ni ya kisasa, naweza kusema ni ya kisasa, lakini pia vyumba vyake vimekuwa ni vya saizi kubwa na saizi za kutosha kulingana na aina ya jengo ambalo tumeweza kulidesign, kwa sababu jengo hili ni jengo kwa ajili ya familia, na katika chumba kimoja unaweza kuweka kitanda zaidi ya kimoja. Kwa hiyo tumeweza kuzingatia size ya chumba kuhakikisha kwamba hata familia kubwa ina uwezo wa kukaa na chumba kikaweza kuishi zaidi ya mtu, zaidi ya kitanda kimoja ikaweza kukaa katika chumba kimoja. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tumeweza kuvizingatia. Ukiingia dining hapo kuna nafasi ni ya kutosha, una uwezo wa kuweka viti vyako, lakini pia hata fridge inaweza kukaa na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kukaa sebuleni, inatakiwa kukaa dining kama masinki ya kunawia na vitu vingine vingi. Jiko lina nafasi ya kutosha, lakini pia hewa ni ya kutosha na mwanga wa kutosha kwa sababu kuna madirisha mawili katika jiko.
Kumbuka jikoni ni eneo ambalo ni very sensitive, kwa maana kwamba ni eneo la kuchungwa sana, kwa sababu kama joto likizidi inaweza ikawa ni hatari kwa usalama wa jengo. Kwa hiyo tumeweza kuzingatia hilo, tumeweza kuweka madirisha mawili kuhakikisha kwamba hewa inakuwa ni ya kutosha. Sawa, hewa inakuwa ni ya kutosha, kwa hiyo hatari inapungua kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia ni fashion kwa maana kwamba jiko linakuwa ni la wazi, linakuwa na mwanga mkubwa wa kutosha kumfanya mtu anayekuwa katika jiko hapo asiweze kujifeel joto, kufeel kitu chochote kile pale. Hizi ni muonekano wa picha kama ambavyo tunaweza kukuambia, kuendeleza muonekano wa picha hizi za 3D katika kila upande, kuhakikisha kwamba kila upande unauona na unaweza kuelewa kile ambacho mimi ninakuambia. Upande wetu wa dining tuna mlango wa kutokea jikoni. Sawa, kama ambavyo unaweza kuona upande wetu wa dining, nyuma ya dining tuna porch na upande wa jikoni kuna mlango. Kama unaweza kuona mlango huu unatokea pembeni hapo. Huu ni upande wa nyuma wa jengo letu. Mlango huu ndio upo upande wa jikoni. Kwa mtu ambaye anatokea jikoni ataingia kuface dirisha la dining, lakini ataingia upande wake wa kulia kwa ajili ya kuingia jikoni. Narudi kwenye ramani hapa ili niweze kukuelewesha zaidi kwa upande huo. Tunatizama upande wa jikoni, nyuma ya dining kuna kitchen porch. Halafu mkono wetu wa kushoto katika ramani hii tunaona kuna mlango wa kuingia jikoni kutokea nje upande wa nyuma. Hii sio bahati mbaya, hii ni makusudi kabisa ili kuhakikisha kwamba kama kutakuwa na shughuli zingine zinafanyika za mtu kutoka jikoni, store na sehemu nyingine zisiweze kuathiri shughuli zingine zinaweza zikawa zinafanyika dining au hata sebuleni. Kwa hiyo hiyo ni milango ambayo ni ya emergency pia. Kama ikitokea kuna hatari, basi mlango huo unaweza kutumika kuhakikisha kwamba mtu anaishi katika nyumba hii anakuwa salama kabisa. Ramani hii vitu vyote vilivyowekwa humu vimezingatiwa kwa size za kutosha, lakini pia kitu kingine ambacho nilikuwa nimesahau kukuambia ni kwamba master bedroom yetu ukiachana na choo tu cha ndani, lakini pia ina sehemu kwa ajili ya kubadilishia nguo kwa maana ya dressing room. Hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi zaidi kuweza kuvizingatia katika nyumba. Kama nyumba kama hizi ni nyumba ambazo ni za familia, kwa hiyo hata mtu ambaye anaishi kwenye master anatakiwa kuwa na vitu ambavyo ni vya kipekee, unaweza usivipate katika vyumba vingine. Lakini pia katika master yetu tumeweza kufanya design ambayo itafanya mlango wa mtu atakayeingia katika chumba hichi, eneo la kulala lisikaribiane sana na eneo la choo, kutokana na nafasi ambayo tumeweka kuwa kubwa sana katika chumba hichi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vimekuwa vimezingatiwa kwa usalama zaidi, lakini pia kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia katika ramani hii ambacho ni kizuri na ni cha kuvutia ni usalama katika jengo hili, kwa maana ya kwamba mtu atakayekuwa sebuleni, atakayeishia sebuleni hataweza kuelewa mpangilio wa nyumba umekaa vipi, kipi kiko wapi na kipi kiko wapi. Hii ni kwa ajili ya usalama wa jengo, lakini pia usalama wako wewe unaishi ndani ya nyumba hii, kwa sababu sio kila mgeni anakuja basi ana nia njema na familia yako au wewe unaishi katika nyumba hii. Hizi ni picha zinazoendeleza muonekano wa kila engo, kila kona ya jengo hili uweze kuliona vizuri, uweze kuelewa kile ambacho mimi ninakwambia. Sasa hivi tumemalizia upande wa mwisho, tunarudi upande wa mbele wa jengo letu hili. Jengo letu hili ni la kuvutia. I hope utakuwa umeona pande zote za jengo kwa muonekano wa picha za 3Ds. Na hapa narudi upande wa mbele wa jengo letu hili. Ni upande ambao unavutia kweli kweli na ni jengo zuri la kisasa kabisa lenye vyumba vitatu. Chumba kimoja ni master, lakini pia jiko, dining pamoja na store pamoja na public toilet. Sasa naweza nikarudi kwenye ramani ili kuweza kumalizia kuhakikisha kwamba unaelewa kila ambacho mimi ninakizungumza hapa, na pengine unaweza kuwa balozi kuhakikisha kwamba unamuelewesha mtu mwingine ambaye anaweza kawa kwa namna moja au nyingine ameshindwa kuelewa hacha hichi ninachokiongea na vile ambavyo nahusianisha picha za muonekano wa 3D pamoja na ramani husika. Ramani yetu ina upana wa mita 12.6 na urefu wa mita 12.1 na ni ramani yenye vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master ambayo ipo complete ikiwa na dressing room, na vyumba viwili ni single single bedroom, lakini pia kuna choo cha public, dining, jiko pamoja na store. Ramani zipo nyingi sana katika mtandao yote ya kijamii ambayo tunapatikana sisi, kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Vskit. Kote huko tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda, lakini pia unaweza ukasubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ambayo inapatikana huko YouTube. Huko tunaweka ramani nyingi nyingi nyingi, karibu kila siku tunaweka ramani 4. Kwa hiyo ukisubscribe unakuwa unafikiwa na kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku, na wewe unakuwa wa kwanza kufikiwa na kazi hizo. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba unapata ramani ambayo ulikuwa unaifikiria wewe, kwa sababu sisi tunahakikisha kwamba tunatengeneza kile ambacho wewe unakifikiria katika uhalisia na katika vipimo vya Tulitengeneza katika uhalisia kuhakikisha kwamba vipimo vyake vinakuwa sahihi na mafundi aina yoyote, fundi wa aina yoyote yule anaweza akavisoma na akajenga bila shida yoyote ile pale. Kwa hiyo nikukumbushe, unaweza ukatupa mahitaji yako pia tukatengeneza ramani kulingana na kile ambacho wewe unahitaji, kwa sababu hata ramani hii pia tumeitengeneza kulingana na mahitaji ya mteja wetu ambaye alikuwa anahitaji kulingana na kiwanja chake, ukubwa wa kiwanja chake. Kwa hiyo tukawa tumepata aina hii ya jengo hili alilokuwa analihitaji, na tayari amekwisha kuanza ujenzi, kwa sababu hichi ndio kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo na wewe pia haujachelewa bado, unaweza ukatupa mahitaji yako tukatengeneza kile ambacho wewe unahitaji na unastahili. Unahitaji na unastahili na unapenda, ni kitu ambacho ulikuwa una feel na unakifikiria katika kichwa chako. Kazi yetu sisi ni kutengeneza imagination au mawazo yako wewe kwenye uhalisia. Mawazo yako kwenye uhalisia, na tunachokifanya ni kwamba tunaboresha mawazo yako pia. Kama kuna jambo ambalo utakuwa unalifikiria na kwa namna moja au nyingine litakuwa liko sawa, basi tuhakikisha kwamba jambo lako tunaliboresha zaidi kulifanya liwe sawa na liwe vizuri zaidi, lakini tunahakikisha kwamba hatutoki kwenye kile ambacho wewe unahitaji. Ramani zingine nyingi zinapatikana mitandao ya kijamii, unaweza kutufollow huko, tunatumia Makazi Mpanda. Hizi ni picha za muonekano wa juu wa jengo letu hili kama ambavyo unaweza kuona. Jengo letu ni simple na la kisasa kabisa. Unaweza kutufollow au kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Tunatumia Makazi Mpanda huko, lakini pia namba yetu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Tunapatikana mitandao yote ya kijamii kama ambavyo umeonyesha hapo chini, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit. Kote huko tunatumia Makazi Mpanda. Unaweza kutufollow huko ukaweza kutazama ramani nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku. Nikukumbushe sana, ukisubscribe katika channel yetu ya YouTube unafikiwa na kazi moja kwa moja. Karibuni sana.